Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kuwa ni mazito kwelikweli juu ya kile ambacho kipo wakati huu. Unaambiwa kwamba huenda mambo yaliyotokea msimu uliopita yanaweza kujirudia tena kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na huenda safari hii yakawa ni mbaya zaidi kwa kile ambacho kinachoendelea mpaka sasa. Bado mamlaka husika hazijatoa taarifa juu ya kile ambacho kimetokea, ambapo yani ni maamuzi ya mwisho ya yale ambayo yameweza kuweka bayana baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuwasilisha tamko lake hili. Kuna mambo ambayo yameweza kuibuka chini kwa chini, sasa yameweza kuibuka yakawa wazi kabisa, na kila mmoja anapaswa kuweza kujua ni nini ambacho kinachokwenda kutokea na hatima yake ni kitu gani ambacho kinachokwenda kujiri baada ya haya ambayo yanakwenda kutokea sasa hivi. Ni mambo gani yote haya utakwenda kuyajua hapa moja baada ya jingine, na yale yote ambayo yanaendelea kwa sasa juu ya kile ambacho kinawekwa bayana. Pengine watu wanajiuliza kwa nini inatokea hivi. Utakwenda kujua kwa sababu story kamili niko nayo hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya hapa nazungumzia Simba Sport Club kwa kile ambacho kinachoendelea. Karibu bana, klabu ya soka ya Simba ambayo kwa sasa iko pale nchini Misri, bado wakiendelea kuweza kujifua na msimu wa 2025-26 umeweza kushuhudia nyota wapya walioweza kusajiliwa kwenye kikosi hicho na kile ambacho kinachoendelea. Sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa yale yote ambayo yanaendelea kwa sasa ni kuhusiana mchezo wa ngao ya jamii ambao umeweza kuleta sintofahamu mara baada ya ratiba kuweza kutangazwa, zikapita siku kadhaa sasa ya mambo yameanza kuibuka tena juu ya hatma ya mchezo huo. Taarifa inaeleza kwamba klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa yale yote ambayo yameweza kuwekwa bayana juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambapo taarifa inaeleza kwamba huenda ngao ya jamii kwa mara nyingine tena isichezwe ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa nini? Ambapo inaelezwa kwamba awali mamlaka za soka ziliwaambia Simba na Yanga kuwa ngao ingeweza kuchezwa kati ya tarehe 11 hadi 14, ila baadaye ratiba ilibadilika na mechi kupelekwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025. Simba wanasema mechi ikichezwa tarehe 16 wao hawatapata muda wa kujiandaa na mechi ya kimataifa dhidi ya Botswana ambayo ni Gaborone United. Ikumbukwe mechi hiyo itapigwa tarehe 20 mwezi wa 9 2025. Hivyo Simba wakimaliza ngao tarehe 16, kesho yake tarehe 17 watatakiwa kusafiri kilomita 3411 kwenda Gaborone. Kisha baada ya hapo kufika pale tarehe 20 watatakiwa kucheza mechi kubwa na ngumu, kitu ambacho kwao kinawawia kigumu. Wao Yanga wako tayari kucheza ngao ya jamii kwa sababu kimataifa ni tarehe 21, hivyo watapata siku tatu za kupumzika, ila wao Yanga wanasema tofauti na tarehe 16 hawachezi mchezo huo ambao inaelezwa kwamba kwa upande wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club ambao wao wenyewe wanasema ya kwamba itakuwa ni ngumu kucheza mchezo huo. Sasa hapa ni meneja Habari wa mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Sport Club Ahmed Ally amefunguka na kusema ya kwamba kusema ukweli, ukijaribu kuangalia ratiba imekuwa ngumu sana, maana ratiba ya ngao ni tarehe 16. Kuanzia hapo tutakuwa na siku 3 au 4, inabidi tucheze mchezo wa ligi ya mabingwa Botswana, na kama unavyojua utaratibu wa kusafiri Botswana huwa ni mgumu sana, na mara nyingi huwa tunaenda na ndege ya kukodi kuepusha usumbufu. Lakini ukijaribu kuangalia ukiangalia ucheze mechi tarehe 16, hapo hapo inabidi upumzike, alafu usafiri, na baadaye kati ya tarehe 19 au 20 ucheze mchezo. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani ni vigumu. Kama mchezo utakuwa ni tarehe 20, angalau naona kuna namna tunaweza kukimbizana na mambo, lakini kama wenyeji wetu watachagua tarehe 19, basi ratiba itazidi kuwa ngumu zaidi kwa klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinachoonekana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa kile ambacho wameweza kukiweka bayana. Lakini katika taarifa nyingine ambayo sasa watu wakaanza kuunganisha doti pengine na yale ambayo yanayoendelea kwa sasa, ambapo unafahamu ya kwamba watu huwa wakosi sababu ya kile ambacho kilichopo. Wanaandika wachambuzi wanasema ya kwamba ukimsikiliza kocha wa Simba kwa makini utagundua kwa nini hawaitaki mechi ya tarehe 16. Mwalimu anakuambia mpaka sasa kikosi chake bado akielewi, na anasema hana mchezaji ambaye anaweza kuibeba timu. Naelewa kwa nini hawaitaki mechi ya tarehe 16, naelewa kwa nini. Unaona bana, kwa nini hayo yote yanajili? Kwani amezungumza nini kocha Fadlu? Kocha Fadlu bana alinukuliwa akiweza kuzungumza baada ya mchezo wa kirafiki waliocheza huko Misri hizi siku za karibuni, ambapo alisema ya kwamba niwe tu muwazi, bado nahitaji mchezaji mmoja mwenye uwezo wa kutosha katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Najua tumepata sapoti kubwa sana kutoka kwa Rais Mo Dewji na mchango wake msimu huu umekuwa mkubwa sana. Natumaini sana tunapoelekea mwishoni mwa usajili, Jayrutty anaweza kutusaidia kumpata mchezaji huyo mmoja mkubwa ambaye anaweza kutupa utofauti kwenye eneo la mwisho. Unakumbuka baadhi ya mechi ngumu msimu uliopita tulikuwa tunakosa mchezaji mkubwa ambaye anaweza kukupa hizo maamuzi ya mwisho. Mechi kama ya fainali, mechi dhidi ya Yanga tulikuwa tunakosa mchezaji kama huyo. Na unajua tunahitaji kuwa overtake Yanga ambao unajua ni kwa kiasi gani wanakuwa bora kwenye mechi kubwa, lakini pia tuna kazi kubwa ya kufanya kimataifa. Sasa watu wakawa wanajiuliza kama wanahitaji mshambuliaji wa mwisho Jonathan Sowah mwenye namba nzuri ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara akitokea Singida Black Stars, mbona anaonekana ni mtu ambaye anaweza kuisaidia Simba katika eneo la mwisho? Kwa nini maswali yote haya yanakuja na majibu yake yanakosekana? Kwa nini muda ambao unaelekea ukingoni wa usajili wanahitaji kuongeza usajili mwingine? Ni kwamba matumaini kwa Jonathan Sowah kuibeba klabu ya Simba mabegani yameonekana kuwa mazito kwake. Endelea kukaa na sisi, hii hapa ni Star Media. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupata mwendelezo wa taarifa zetu. Usisahau kuweza kushare, kucomment.